You're bombing like a bomb with Giant Man.
Nick Cannon anasema ya kuwa kupata watoto 12 ni mpango Mwenyezi Mungu. Ameweka haya mwigizaji huyu, mchekeshaji huyu, lakini pia rapper na TV host mwenye umri wa miaka 42 kwa sasa kupitia podcast itwayo The Language of Love Podcast na Dr. Laura Berman, ambapo aliulizwa hivi: kwa sasa wanawake wamekuwa kuweka nguvu kubwa sana upande wa birth control, lakini na kujikuta pia akipata ujauzito. Nick Cannon akawa ametenda kwa kusema kuwa yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuhusika kwa kuwapa ujauzito wanawake kama hao, na kuwa manii zake zina nguvu kubwa sana, na kwa hiyo ni muujiza ambayo amepatiwa na Mwenyezi Mungu. Nick Cannon kwenye maelezo yake akasema kuwa hao ni kama ataishi hapo, yani kuwa na watoto wao 12 na huenda wakawa zaidi hapo, ni mipango Mwenyezi Mungu sasa kumtaka yeye aendelee ama la. Lakini akaweka wazi kuwa sio kuwa watoto hao wote 12 ambao amewapata na baby mama 6 tofauti tofauti aliplan, yani kwenye hao watoto 12 so wote ambao walikuwa wameplan kuwa nao yeye. So Nick Cannon alipoulizwa kuwa je, ni Mwenyezi Mungu ambaye alimtaka kufanya hivyo, yani kuwa na watoto wengi, akasema kuwa sitaki kuwa kwenye matatizo, lakini hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu na yeye ndiye ambaye ana mamlaka ya kumtaka kusitisha ama kuendelea kuwa na watoto zaidi. Nick Cannon ana watoto 12 ambao amewapata na Mariah Carey, DJ Abby De La Rosa na models wengine wanne kama Al Scott, kuna Britton Berry, kuna Bre Tiesi pamoja na Renisha Cole. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimeweza kuwa kivutio kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kumhusisha Nick Cannon na taarifa hii ya kuwa hajui kama anaweza kustop kuendelea kuwazalisha warembo wengine ambao watahitaji kuwa na watoto zaidi hao 12 ambao tayari amekwisha kuwapata ama la. Hii hapa ni SnS Manager.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SNS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.